Cheki John, nimekusikia. Let's get into it.
If she likes you, everything is free. And if she doesn't, everything has a fee.
Now listen, that's called motherfucking bars, nigga. You know nothing about that.
Nyinyi wanaume, wacha niulize swali. Kwa nini talking stage mnakuwaga hamna kazi ingine? Hamkuangi busy nyinyi, eh? Mna behave ni kama nyinyi ni mayatima, mna behave ni kama hamna kwenu, hamna kazi, hamna shughuli. Yaani mnafuata dem sana, hiyo attention mnampatia 150%. Eh? Lakini after like 2 years, 3 years, mnakuwaga mmepeleka wapi nguvu ya kusumbua mtu? Tena hamtafuti tena vile mlikuwa mnamtafuta kama zamani. Eh? Mi na demand kujua hiyo time na effort yenye mlikuwa mnaeka mara ya kwanza mkitafuta dem inakuanga imeenda wapi after 2 years, after 3 years? Hmm? Kila wakati, "Are you okay? Can I come and pick you? Have you eaten? Have you..." Kila saa, kila saa, kila saa mtu anakuuliza mpaka karibu akuulize kama umekumbuka kuomba. Ah, ha.
Hey, Emma, just so you know, I can terminate your contract for no reason or any reason. But you need cause to terminate your contract.
Okay.
Ni kunoma manzejo, unajua ni aje? Contract imeisha manzejo. Hata mimi nikikumbuka mimi manzejo, talking stage nilikuwanga mnoma. Talking stage, nilikuwa na text mdem, "What is your favorite color? Hmm? Eh? What is your favorite artist? Who is your favorite artist?" Eh? Nilikuwanga tena mnoma upande wa talking stage. Alafu tena ni aje, nikishapata tena huyo mdem, eh? Naona tena, kumbe tena nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa tena simping sampang. Nilikuwa simping sampang boy. Manzejo, madem, when you play hard to get, then we get you. Then we are not hard anymore. Sijui kama umepata hiyo, comment hapo chini.
Three types of ladies men should avoid.
A woman that is not making her own money. Second, a woman that is not making money. A woman that doesn't have money. Have you noticed something? Money, money, money. A woman that doesn't have money, avoid her. Thank you, guys. You'll thank me later.
Dark na sikutaki.
Your appearance is too busy than your life.
That is true. Top nimevaa ni rainbow yenyewe. But you need to work on your dressing.
You need to style up.
If you ask me, not to be misquoted, if whatever you're getting in a relationship is what you can access without a relationship, then there is no relationship.
Whoa.
Yeah.
So if what do you think, oh my
If in your relationship, whatever you are getting can still access it without being in that relationship, then you don't have a relationship. You don't need even to be in that relationship.
So anajaribu kuongelea mechi ama nini, eh? Kuna design tena anajaribu kumwelewa, eh? Juu pia hapa kuna design tena ana design anataka kuongelea mechi. So amesema if whatever you are getting in a relationship you can still get outside a relationship, hiyo relationship ni ya udu. So anasema hiyo relationship ni ya udu, kama kitu unaweza pata kwa relationship, kitu unapata kwa hiyo relationship you can still get without that relationship. So mimi na hii akili yangu chafu, kitu ya kwanza imekuja kwa akili ni mechi. Sawa, don't blame me, sipendai kusugarcoat vitu. Kitu ya kwanza imekuja kwa mechi. So anasema you don't need, acha niongee na lugha na akili yangu. Anasema you don't need a relationship to get mechi, eh? Juu kuna watu wengi wanaingia kwa relationship ndo wakuwe na access to sex, but yeye amesema if whatever you get in a relationship you can get outside a relationship, that relationship is useless. So we fanya kenye unataka kufanya na hiyo information. Mi kitu ya kwanza imekuja kwa hii akili yangu chafu ni mechi.
Naambia mtu "Good night, darling," anajibu "Good night." Nashangaa ni darling haikufika ama ni mimi niko delulu? Ai we.
Good night, girl. I'll see you tomorrow.
Ati juu uliniacha nadhani nilikuwa nakupenda. Ole wako, mi sikuwa huko. In case you don't know, I was not there. And I will never be, okay?
Yeah, boy.
But I can say for me personally, I don't look at things like age. I don't look at religion. Yes, I don't look at age. I don't look at religion. Kitambo it used to matter, but mahali nimefika saizi at my point in life, I don't look at all those things. Actually, I go by the saying, opposites actually attract. Opposites really attract. And when you come together, you get to learn. For me, it's a learning lesson. I keep on saying, we keep on learning. Where we are in life right now, I have to learn from someone else. I don't know everything. So I'm actually interested in knowing the other person, their background, where they've come from, what they do, what they believe in. But for me, especially, it's about like self-respect, values. It's more values. Tuachane hata na hizi ati mambo na age, mambo na tribe, mambo na nini. For me, it's about values za mtu. Respect, how are they treating other people? Because the way they are treating other people, that really matters to me, because pia mi nitafikiwa. Usiwahi fikiria ati juu mtu anatreat wengine vibaya, wewe hutawahi fikiwa. Utafikiwa at some point.
Women.
Skiza, let me code this language. Hii kitu anaongea sahii inaitwa womanese, Chinese, womanese. Na mtu anapenda kuongea kuhusu pesa, Guapanese. So she's talking about womanese. So let me tell you something. Amesema kitambo hizi standards hazikuwa zina matter. But saa anasema kitambo hizi standards zilikuwa zina matter. But saa hii hizi ma physical standards, sijui manini, ma age, sijui manini, right now they don't matter. So let me code this womanese language. So in short, saa hii ana options kama zenye alikuwa nazo kitambo manzejo. Kitambo akiwa in her 20s, she was getting all the attention from men. So yeye ndo alikuwa na the power ya kuchoose who and who and who and who. But saa hii ame age. Sasa saa hii the ball it is not in her court. So saa hii lazima anyenyekee kwa sababu age yake amekuwa old na wanaume tena wanapursue younger women. So asijifanya ati saa hii amekuwa mkarimu ati anaangalia sijui religion nini. In your 20s you did not look at these men the same way you're looking at them now. Why are you lying? Stop lying. I hate liars. Clock that.
Umeosha manguo, ukaosha nyumba, umenyanduliwa the whole morning, umenyanduliwa the whole night. Saa hizi uko kwako, umezindikishwa, umefukuzwa saa 8 kamili after upike scrambled eggs na mayai. How you feeling, boo?
Kwanza anacheka kama mtu ako bitter. Unajua tena anacheka kama mtu ako bitter. Alafu let me correct you. Scrambled eggs bado ni mayai, sawa? So amesema sijui kama we mdem umetoka kwa chali yako, sijui umenyanduliwa sijui usiku, umenyanduliwa asubuhi, umefanya nini. The point is, nyi wote mlisikia utamu, sawa? Na we mdem ulikuja hapo bila kulazimishwa. Alafu nishafanya shughuli yangu. Hakuna tena design tena unaweza kaa kwangu. Wewe ulikuwa umekuja tena tupige mchezo wetu wa kitanda ni, alafu tena uende manzejo. Siko ubaya. Na si eti sikupendi. Nakupenda lakini tena napenda tena my peace zaidi. So we mdem fanya hivi, kuja kwangu tucheze mchezo wa El Clasico, then you can go. Alafu tena ile siku nitaona tena umeanza tena kuwa a good girl, unaweza move in, sawa? Unaweza move in. But as for now, mchezo utakuwa unacheza ni ya away, sawa? So utakuwa unacheza mchezo ya away. Na madem mnafaa muelewe, sawa? Mnafaa muelewe. You keep sex ama you get keep sex, but men get keep relationships, sawa? The moment utampea hiyo mechi, hapo sasa ndo ataamua kama atakupea relationship ama hatakupea. Lakini wewe ndo utaamua kama unampea hiyo sex. Sijui kama umenipata. Kuna design tena najua nimechanganya watu. Women get keep sex, men get keep relationship.
Sawa, after umempea hiyo kitu ndio utajua true colors, kama anataka relationship ama wewe ulikuwa tu wa hit and run. So majamaa, whatever you do with this information is none of my business. Why? I'm just a reporter. Siku zote nasemanga mimi sio Omlamuzi Omwanika, the chief advisor. Kila mtu afanye vile anajisikia manzejo. But kumbuka, mwili ni yako, akili ni yako, pesa ni yako. Chagua mke wako, chagua bibi yako, chagua girlfriend yako, chagua mume wako, chagua boyfriend yako, chagua husband wako. Kwa hayo yote, ya kuku ni mayai, ya Kunta ni report card. Unataka kuna report card yangu? Wacha ujinga. Comment hapo chini na kutumia report card yangu, ama uache ufamba lili.
Oh!